Ladies and gentlemen, welcome back again to yet another episode of the Quiz Up. Last episode ilikuwa mwecheche, mambo ilikuwa live, but at least this time the boy child hawakutuangusha. Jua last time we ni madem tu waliwin, but this time jo maboy child tumejaribu kuequalize. So sahii tuko 2-1. Unajua bado na keep tabs jo. We had a beauty hapa alituambia she's a stay at home daughter. Kuna mwingine she's a business lady na wote walitu astonish. Wacha tuone how this episode itakuwa. I'm your host Kish Kenny, the greatest and the baddest, and this is the Quiz Up, where your knowledge is turned into real cash. And for our first guest, tumekuja na kijana mwingine barobaro, kijana mtanashati, jitu la miraba minne, amesema leo lazima maboys wasikie fiti. Tunaweza acha ajiintroduce, atuambie ni nani, anafanya nini, and what he's expecting out of this show. My friend, hey,
Kweli kweli. Mi naitwa Mange, unaweza penda, ukipenda unaweza niita Mato, lakini usiniite kwako.
usimuite kwako, halo.
Kweli kweli.
Yeah. Sema mistari.
Mtaani Umoja, natoka Umoja, shule tumemaliza, si ni vijana wa ground, tunasukuma tu. Kawom.
Vijana wa ground wanasukuma kawom. So unajiaminia uko sawa upstairs, uko fiti,
Mi niko poa, niko shwari mimi.
una expect nini kwa hii show leo?
Mi I expect 10 over 10.
10 over 10.
Kweli.
Eh, huyu jamaa ako na confidence ingine top notch. So, karibu kwenye show.
Shukran manze.
Now, the rules of the show ziko simple, sawa? The first rule ni answer as many questions as correct, unapanda the money ladder. Na nikimaanisha the money ladder, what I mean ni kila question iko priced na amount yake. Question 1, 200, 2, 300, question 3 and so on. Na zina accumulate. Another rule ni ati juu tunajua maybe kuna moja inaweza kuwa tatanishi, mbili tatanishi, tatu tatanishi, tumekupatia two passes. Na when you use a pass, the next question it's compulsory you answer. So ukitumia pass yako moja, the next question unaianswer.
Kweli.
Ingine ni a big catch sasa. Anytime you can cash out your money, your winnings. Kama unataka cash out, umefika hapo unasema sitaki kuendelea, you can cash out anytime you want.
Nikisikia nimetosheka yani.
Ukisikia umebambika mambo vula, we cash out.
Kweli kweli.
But sasa kuna a disadvantage. Ukipata tu question moja wrong, all your winnings are done. Tuko sawa?
Twende nalo.
Tuende nalo, ladies and gentlemen, let's play Quiz Up. For your first question, priced at 200 Kenyan shillings, what is the tallest building in the world? A. Burj Khalifa. B. Shanghai Tower. C. Abraj Al Bait. D. Ping An Finance Center.
Burj Khalifa.
Burj Khalifa, correct. Mato, sasa uko na 200 Kenyan shillings kwa mfuko. Would you wish to cash out ama to continue?
Tuendelee, tuendelee.
Your second question, priced at 300 Kenyan shillings. Which planet is known as the red planet? A. Mars. B. Jupiter. C. Venus. D. Saturn.
Mars.
Mars, correct. Sahi uko na 500 Kenyan shillings. Would you wish to cash out? Unataka kuendelea?
Twende nalo, twende nalo.
Tuende nalo. Amesema tuende nalo. No risk, no Ferrari. Nakwambia leo mimi nataka kujua methali tutaachiwa. On your next question, priced at 400 Kenyan shillings. How many teams will participate in the 2026 FIFA World Cup? A. 24, B. 32, C. 48, D. 64.
48.
48, correct. Bana, wewe ni unapenda football?
Bingwa siku zote.
Ay, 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 ay. What's your favorite team kwa football?
Chelsea, Chelsea.
I'm not commenting. Let's just continue with the show. For your next question, priced at 500 Kenyan shillings. Who discovered gravity? A. Albert Einstein. B. Isaac Newton. C. Galileo Galilei. D. Stephen Hawking.
Isaac Newton.
Isaac Newton. Uko sure?
Very.
Correct. Isaac Newton alidiscover gravity. Bwana, ushaanza kunishtua. Unajua sasa hivi unachezea 1400 Kenyan shillings. Would you wish?
Siwezi cash out. Tuendelee, tuendelee.
Nataka nimalizie sentence.
Tuendelee. Next question.
So the next question, priced at 600 Kenyan shillings.
What is the capital of Italy? A. Venice. B. Florence. C. Rome. D. Milan.
Pass.
Pass. Amesema pass, amesema hataki kurisk. The capital of Italy inaitwa Rome.
Kwanza nini Venice.
Venice.
Kama hiyo ya.
Ungesema hiyo ndio nilikuwa nataka useme sasa.
Na it's not it.
That is what I wanted you say.
I thought
So you're still at 1400. Would you wish to continue? But hata hizi unajua sifai kukuuliza because ushatumia pass. But I'm just playing with you. Would you wish to continue or do you wish to cash out?
continue.
Yes, continue. Hapo ukuwa na other choice, hukuwa na otherwise. For your next question, priced at 600 Kenyan shillings, what is the capital of China? A. Shanghai. B. Beijing. C. Hong Kong. D. Guangzhou.
Beijing.
Kushua ni Beijing.
Very.
Kwa nini si Hong Kong?
Na stick na Beijing peke yake.
Beijing. Umeamua sikukorogi. Beijing, correct. Hey, right now uko at 2000. Do you wish to continue ama unataka cash out?
Continue, continue.
Continue. Hey, kuna confidence?
Siku zote jo.
Okay. Aya. For your next question, priced at 800 Kenyan shillings, Kitengela Glass is in which county? A. Machakos. B. Kajiado. C. Kiambu. D. Nakuru.
Kajiado.
Kajiado.
Kajiado County.
Kajiado County. Kushua.
Very.
Kwa nini? Kwa nini kushua hivyo? Very.
Kitengela iko Kajiado.
Kitengela iko kwani hizi swali ni rahisi bwana? I'm asking you questions from your hometown.
Common sense. Kwa mimi si Masai.
Wewe si Masai.
Hapana.
Ai ai. Correct. Kajiado. Kitengela Glass is in Kajiado. Wasi wengi actually hawajuangi Kitengela County iko wapi.
Kweli.
Hawajui hiyo Kitengela iko wapi. They just know Kitengela is a county.
Ni city, county ya.
You go to Kitengela alafu unaenda Machakos. But sasa mmejua Kitengela is in Kajiado County. Sasa uko 2800 Kenyan shillings. Will you wish to continue ama unataka cash out?
Continue.
Continue. I to think otherwise.
Nayo.
For your next question, priced at 1,000 Kenyan shillings, which is an input device? A. Monitor. B. Printer. C. Keyboard. D. Speaker.
Input device.
Yep.
Keyboard.
Keyboard. What is an input device? Wajua input device ni nini?
Ya, kitu najua ni kuna input na output. Input ni yenye unaingiza na output ni yenye inatoa. Kwa hiyo keyboard unaweza type in something in the computer, hiyo input.
Oh, ni input.
Kweli. Speaker ita play something, usikie, hiyo ni ku output.
Oh. Ita output. Ay, this guy ako sharp bana. Ah, correct. It's a keyboard. So, Mato, right now uko 3,800 Kenyan shillings. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Continue, twende nalo.
Where to think otherwise? Hauna second thoughts?
Hakuna.
Mimi nataka kujua hii confidence unatoa wapi?
Rent jo inatusumbua, lazima tuijaze.
Mato amesema he's doing this for rent. So atafanya anything.
Landlord anasumbua jo.
Anasumbua mbaya.
Mbaya.
Ai, karibu kwenye quiz up.
Kweli, kweli.
For 1,200 Kenyan shillings, the Kenya Supreme Court was established under which constitution? A. 1963, B. 1969, C. 1992, D. 2010.
I'll pass. I don't know anything about constitution.
Mato doesn't know anything about constitution. I'm a pass.
I'll pass.
So, the Kenya Supreme Court was established in the 2010 Constitution. Ilikuwa time ya Kibaki.
Now I know.
Now you know, and also now all of you know. For your next question, which is a compulsory question, still priced at 1,200 Kenyan shillings. Black on Kenya's flag represents A, the land, B, the people of Africa, C, freedom, D, the struggle.
The people of Africa.
The people of Africa.
Pia mchanga ni black. Sasa kwa nini ikuwe people?
Man is black.
Man is black. Hiyo answer iko straightforward. Man is black bwana. Ni sawa, correct. The people of Africa. Martin, sahi you have 5,000 Kenyan shillings. Will you wish to continue ama unataka cash out?
I like to cash out.
Cash out. Kwani ulikuwa umekuja hapa na strategy?
Nikaa rent imejaa juu.
At least landlord hatapiga piga simu tena.
Hapana.
Martin ameamua ku cash out at 5,000 Kenyan shillings. Martin, unasikiaje?
Nasikia bie. Hata si mi nasikia bie, ni landlord atasikia bie in the long run. So, yeah, iko tu poa bado nimeshukuru manze, nasikia poa baya.
But imeokoa pahali.
Imeokoa mbaya.
Ah, yeah, Martin. Mimi nilikuwa nataka uendelee kiasi tu. You test the knowledge ya street kiasi tu. Ujui ingefika.
Hapo iko bie, hapo iko bie, hapo.
Hapo iko sawa.
Hapo iko sawa.
Hatutaki advice yangu.
Ah,
So Mato, your expectation ikikam kwa hii show ilikuwa gani? Before hata ujibu, nataka kwanza kukuzawadi your rewards.
Shukran manze. Nasikia bie mbaya. So expectations zangu zilikuwa hazikuwa high, hazikuwa low. But anyway, there's something here manze. Say expectations ziko juu kaa nini? Kaa hawk.
Kama kiburi ya wana Arsenali. So ladies and gentlemen, that has been Martin as our first guest. Na mnaona tu venye anacheza cheza na amesema street leo lazima watu watatii. Acha tuone how our next guest will perform. On to our next guest. Bwana, hapa kuna ka galdem kamekuja. Kamesema she is ready to test herself. Wacha tu introduce, atuambie what her expectations towards this show ni gani na kama anaona kama anaweza zifikia, na tuambie anafanya nini, kama anasoma, anafanya kazi, eh? My friend, how are you?
I'm good.
Unaweza jiintroduce hata kiasi, hata tukujue. Tunaona tu smile pekee, tukujue ni nani.
Saseni, naitwa Mercy. I'm a student. At the same time, I work. Yeah, na nimekuja hapa kujitest.
So Mercy, umesema you work. So mbona umekaa mquiz up?
Okay, nimekuja kujitest, nione kaa naweza. And then some extra cash.
So
Hakuna mtu anatushika na pesa.
venye Mercy amesema hakuna mtu anatushika na pesa. So Mercy, welcome to the Quiz Up.
Thank you.
Don't think your name is Mercy, I will have mercy on you.
I know.
But we will try. This show iko na tu some few rules too. So, answer as many questions as possible, unapanda the money ladder.
Yeah.
Nikimaanisha the money ladder namaanisha kila question iko na price yake.
Okay.
Question 1, 200, 2, 300, 4 and so on. So as many questions as una answer, zinaendelea kupile up the money ladder.
Yeah.
But ukipata question moja wrong, ni hivyo done. Unashinda tu poa. So kuna an advantage. Every guest ako allowed a maximum of 2 passes. Na ukipass swali kama ujui, the next question is a must you answer that question. Tuko fiti?
Yeah.
And this is the most exciting part. You can cash out anytime you want.
Okay.
But huwezi cash out after umesema pass. Juu lazima ujibu swali next.
Sawa.
Umeanza kushtuka, wewe ulikuwa unataka kusema pass alafu cash out.
Sawa sawa.
Au ule wako. Na before tuanze, unajua Rembo TV?
Ah, of course I know.
Unaijulia kutoka wapi?
Uchingi hello Mr. Right.
Hello Mr.
Eh, nikicheki wasupu akipata watu wao.
Right, okay.
And stuff.
Na unaweza taka kuparticipate on Hello Mr. Right?
Maybe, I don't know.
Maybe, maybe not. Hatujui. Without further ado, let's play Quiz Up. For your first question, priced at 200 Kenyan shillings, what is the national animal of Kenya? A. Lion. B. African elephant. C. Giraffe. D. Zebra.
Lion.
Lion. Correct. It's a lion. Nilikuwa nimeona ameanza kushtuka shtuka. Ameona nimeweka reaction akaanza kushtuka shtuka. Correct. Unajua kwa nini ni lion?
Lion is the king of the jungle.
So umesema ni sisi ndio the king of Africa.
Ni sisi, hakuna mwingine.
So, ni lion because ninakuanga kwa ushaiona ile coat of arms. So unaonanga ni simba tu inakuanga hapo, ije yako kitu ingine.
Eh, yeah.
Sasa uko na 200 Kenyan shillings before tuendelee. Do you wish to continue the game or do you wish to cash out?
Okay. Continue.
Tuendelee.
Eh, endelee.
200 haitoshi.
Hadi itoshi fare.
Hey, itoshi fair jamani. Your next question priced at 300 Kenyan shillings. Which player scored a hat-trick in the 2022 World Cup final? A. Messi, B. Mbappe, C. Giroud, D. Alvarez.
Mbappe.
Mbappe. Mbappe umeguess.
Mbappe.
Umeguess ama ni yeye pekee unajua hapo tu?
Hapana. Niko na brothers.
Oh, anajua football. Mbappe, correct. Ah, that guy alitu astonish pale, alifungia France hat-trick in a matter of minutes. Wow. Now at 500 Kenyan shillings. Do you wish to proceed ama unataka cash out?
Tuendelee jamani.
Tuendelee. 500 bado itoshi fare.
Haitoshi.
Your third question priced at 400 Kenyan shillings. What is the currency of Kenya? A. Dollar, B. Pound, C. Shilling, D. Rand.
Shillings.
Shilling. Sasa hata hiyo unajifanya unafikiria na unajua ati unajifanya unafikiria tu unajua the shilling.
Sasa si nimejibu. Sasa nafikiria si tuko na dola pia.
Okay, tuko na dola pia ni sawa. It's a good argument. Correct. It's the shilling. Now at 900 Kenyan shillings. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Tuendelee.
Tuendelee.
Continue.
Kwani target yako ni gani?
Pesa reasonable.
Pesa reasonable. 900 mnasema hata siku hizi haifiki town.
Eh, na inunue hadi unga.
For your next question priced at 500 Kenyan shillings, which is the tallest mountain in Africa? A. Mount Kenya, B. Mount Kilimanjaro, C. Mount Elgon, D. Mount Meru.
Kilimanjaro,
Kilimanjaro, located in
Tanzania.
Tanzania. Kwani hujiamini? Correct, it's Mount Kilimanjaro. Jamani, wow, beauty with brains kwa kweli.
Yeah.
Now you are at 1,400 Kenyan shillings. Do you wish to continue or would you wish to cash out?
Tuendelee, najiaminia.
Tuende nalo.
Tuendelee.
Amesema msichana, amesema Masi, amesema twende nalo.
Yeah.
For 600 Kenyan shillings, which Kenyan lake is known for its flamingos? A. Lake Naivasha, B.
Ehe.
Lake Nakuru, C. Lake Bogoria, D. Lake Baringo.
Lake Nakuru.
Lake Nakuru, wa uko sure?
Yeah, niko sure. Ni staff wasi walienda trip tukiwa wadogo.
Ulienda hiyo trip ukaona flamingos?
Nilienda, nakosaje?
Ukaona zikiwa white ama pink?
Pink.
Correct, it's Lake Nakuru with the flamingos. Bwana, is a great tourist attraction site actually, ni inajulikana. Na nafeel hizi maswali zako ni rahisi sana. Ama wewe ndiye the genius?
Listen, the genius one.
Okay, so now at 2000 Kenyan shillings.
Yeah.
Would you wish to continue ama unataka cash out?
Tuendelee, tuendelee, endelee.
For 800 Kenyan shillings, who founded Microsoft? A. Jobs, B. Bill Gates, C. Zuckerberg, D. Berners-Lee.
Bill Gates, Bill Gates. Bill Gates.
Uko confident na hiyo answer?
Ah, niko confident.
Kwa nini Bill Gates?
Hiyo ni knowledge ya computer.
Kwa nini si Zuckerberg?
Hiyo ni knowledge ya computer.
Ulifanya computer high school?
Eh,
Wow, she did computer, so hapa hata siwezi mchanganya bwana. Correct, it's Bill Gates. Wase wengi maybe wangesema Zuckerberg, Zuckerberg amenunua FB, Meta, msichanganyisha watu wawili. Correct, now at 2,800 Kenyan shillings. Do you wish to continue ama unataka cash out?
tuendelee bado.
For 1,000 Kenyan shillings, what does AI stand for? A. Artificial intelligence. B. Automated input. C. Advanced interface. D. Algorithmic instruction.
Artificial intelligence.
Hiyo kila mtu niko sure tu hiyo mnajua tu. Hiyo nimeona umeiona uka smile tu. Umesikia tu AI inamaanisha nini? Ah.
Aye.
Correct bwana. This ako 3800 Kenyan shillings bwana. Hiyo pesa nimeona umeanza kusmile.
Eh.
Unataka cash out ama unataka kuendelea? Chaguo ni lako.
Tuendelee. Tuendelee, we continue.
Tuendelee, amesema tuendelee. For 1200 Kenyan shillings. What is the normal pH of human blood? A. 6.5, B. 7.0, C. 7.4, D. 8.0.
Pass, pass,
Pass.
pass.
Pass. Kwa nini? Si ungejaribu hata.
Eh.
Si it's the normal pH. Yaani ni mwili tu una.
Hapana, pass.
So amesema pass. The normal pH of human blood ni 7.4. Haiwezi kuwa chini sana, ikiwa chini sana itakuwa acid. Ikiwa juu sana itakuwa base. So lazima ikuwe hapo neutral.
Yeah, okay.
Huh? Now you know.
7.4.
7.4. Siku ingine ukisikia swali shine.
Now I know.
Shine, na sisemi forward, shine, you just shine with that question.
Ouch.
Now uko bado at 3,800 Kenyan shillings. For 1,200 bado, si wengine umepass. Which is the longest bone in the human body? A. The tibia. B. Femur. C. Radius. D. Ulna.
Femur.
Femur, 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 femur.
Eh, femur.
Kwa nini femur? Why not tibia? Why not radius? Ulna?
Najua shule tulitoka kitambo, lakini nakumbuka biology. Unajua kuna ile stuff yenye mmoja anaweza sema ukose kusahau.
Sasa kama hiyo.
Nimemkumbuka, lakini siwezi mgawia hiyo pesa.
Mwalimu wenyu alikuwa anaitwa nani wa biology?
Alikuwa anaitwa Stefano.
Stefano. Stefano yenyewe hapo lazima tungekumbuka tu femur bwana. Lazima tungekumbuka. Correct. The answer is femur. Na inakuanga located hapa kwa thighs. Ndio hii actually, this is the femur. Hiyo yote. Alafu kutoka hapo chini is the tibia, the fibula. Sasa hii umejua.
Now I know.
Now you know.
Now I know.
Hiyo ni knowledge. Hiyo ni knowledge. So, for 5,000 Kenyan shillings, sasa yuko hapo. Would you wish to continue ama unadai cash out?
Acha tu ni cash out.
Sasa kwa nini umesikia tu story na bonds pekee? You can continue. Unajua no risk, no Ferrari.
Pana. Ha. Alafu ni wrong.
You have a pass. Unaweza tumia your pass nini?
I have another pass. And then the other question.
Si unajiaminia?
Yeah, I do, but tuachie hapo.
So Mercy ame have mercy. Amesema afuate maagizo ya kijana yetu aliyeitwa Austin episode iliyopita. Quitting is not embarrassment. So Mercy amejinyakulia 5,000 Kenyan shillings. Unasikiaje?
Na feel poa, at the same time bado nimejichallenge. Nimeona mahali niko, as in upstairs. Nimejichallenge kiasi.
So, kwa a rate of 1 to 10, how knowledgeable will you rate yourself?
9, 9,
9. Na huku watu wengi unadhani watakurate aje?
10, 9, 8.
10, 9. The confidence iko top notch. Guy, before tuendelee, here's your winnings.
Yay.
Mnaona Mercy ameona the winnings, ameanza kusmile.
Yay.
Ameanza kusmile, smile imetoka huku hadi huku.
Yay.
Mercy, how do you feel cashing out 5,000 Kenyan shillings?
Wa, nasikia poa. Hey, una imagine 5,000 na hiyo uchumi. So amazing, you know?
5,000. Mercy ameweza. Sasa, your expectation ukikam kwa show ilikuwa kupata, ulikuwa umeona kama you will get that kind of money.
Yeah, feel nice. Yeah, this plus, but
This plus. Why not risk then? No risk, no Ferrari.
no, tuachie hapo.
No, amesema no, hataki story ya kuendelea, no risking, no more quitting, iko tu sawa.
Eh.
Ladies and gentlemen, that has been our second guest of the show. Her name is Mercy. Mnaona venye amefurahia huku tu anatuonyesha onyesha the brown substances in her hands.
Yeah.
Jamani, wacha tuone how the next guest will perform. For our third guest of the show is a little young lady. Jamani, na mimi the confidence ame walk up nayo hapa.
I have to say, acha tu ni admit, I think she has the potential, lakini sitaki kujudge. Wacha ajiintroduce atuambie who she is, what she does, na ana expect nini. Na hata akitaka, she can add a little information. How are you?
Mi niko poa, naitwa Stacy.
Yep.
Tunaishi Doni, kwetu ni Doni. Mi ni skater. Sasa nimekam hapa niangalie vile na balancing hizo wheels. Kabla bado naweza balance hizi questions.
Hey, hey. She wants to equalize life finances. Sisi unajua Rembo TV?
Eh.
Unajua show gani ya Rembo TV?
Unajua Gangster of Manila, wakina Samuel.
Nawajua. Yes, I know.
Na pia bado kuna ile ni nyingine alikuwa na act, alikuwa anaitwa Daniel.
Daniel, we wenyewe we ni fan. You're a fan.
Eh, wakina Katerina.
Ay, ay, ay. Ah.
Ai.
So hii show, it's a show where your knowledge is tested na inaconvertiwa into real money. Are you up for the challenge?
Of course. Nahitaji hiyo pesa.
Unataka pesa?
Ai.
Yeah. Stacy, the rules ziko simple. Answer as many questions as possible, una climb the money ladder. Nikisema the money ladder namaanisha every question iko na price yake. Sawa? Ya kwanza 200, ya pili 300, hivyo and so on, na zina accumulate, unaona? So the more you answer, the more unapanda.
Napanda.
Every guest akona a maximum of 2 passes, sawa? Unaweza sikia swali ni ngumu useme hapana, mimi sitaki kuchoka kufikiria, I need to rest. Sema pass. Usichoke sana kufikiria. Usichoke. Just say pass. But when you say pass, the next question is compulsory you answer. Na natumai tumefahamiana mpaka hapo.
Tuko sawa, tuko sawa.
Tuko sawa. So anytime umetosheka, you can cash out anytime you want. But kuna something else. You get one answer wrong, ni hivyo. All your winnings are done.
Sawa.
Tuko sawa?
Tuko poa.
Let's play quiz up, jamani. So for your first question, priced at 200 Kenyan shillings. Which is the busiest airport in Kenya? A. Moi International Airport. B. Kisumu Airport. C. Jomo Kenyatta International Airport. D. Eldoret Airport.
Busiest.
The busiest.
Tupass hiyo.
Pass.
Pass.
Umekataa. So, si amepass.
Tupass.
First question amepass, hiyo pace iko tu sawa tu. So the busiest airport ni Jomo Kenyatta International Airport.
Wow.
Leo umejua.
Nimejua leo.
Leo umejua. Swali ya kwanza alipass. So tuko swali ya pili, still priced at 200 Kenyan shillings. Who was the first female Nobel Peace Prize winner from Africa? A. Wangari Maathai. B. Ellen Johnson Sirleaf. C. Leymah Gbowee. D. Graca Machel.
Wangari Maathai. Eh.
Are you sure? Uko sure?
Eh.
Wangari Maathai, correct. Hey, jamani. 200 shillings in your pocket. Would you wish to continue or unataka cash out?
Tuendelee.
Tuendelee, tuendelee, tusiendelee, tuendelee. For 300 Kenyan shillings, which is the longest river in Kenya? A. Tana River. B. Athi River. C. Ewaso Nyiro. D. Yala River.
Tana River.
Tana River. Kwa nini umeenda na Tana River?
Ai. Ah, si ni Tana tu. Wewe unaweza sema Athi.
Ati sasa hiyo
Hakuna, hakuna.
Tana River, correct. Miss Jace actually explanation yake ati juu ni Tana tu. Ulikuwa unajua swali?
Eh.
Wewe unajua tu ni Tana River.
Si tunajua tu ni Tana ndio inakuanga the longest ama.
Mambo ingine excess tunaachana nayo.
Ah, hiyo ingine hapana.
Tana River, correct. Now at 500 Kenyan shillings. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Continue.
Continue. 500 umesema itoshi.
Ah, bado sijapata hiyo half boot yenye nataka ya skating.
Oh, unataka, oh, after this unataka kwenda kubuy skating. That is when you win. If you win.
Nataka kubuy skates zinaitwa half boots.
Half boots. This girl ako determined. Okay. Question 4, going for 400 Kenyan shillings. What does KICC stand for? A. Kenya International Convention Center. B.
B. Kenyan Institute of Culture and Commerce. C. Kenya Investment and Credit Corporation. D. Kenya Islamic Cultural Center.
Kenya International Convention Center.
Bana, si ubanta hata moja bana.
KICC.
Correct. It's Kenya International Convention Center. Now you have 900 Kenyan shillings. Do you wish to continue ama unataka cash out?
Bado hujafika bei.
Hey, bei bado haijafika ya half boot.
Bado, bado.
Unataka nianze kuuliza hii swali ya kucash out saa ngapi? Juu nimeona uko na target.
Nitakwambia. Mimi ndo najua.
Utaniambia. For 500 Kenyan shillings, what is the main sweetener used in Kenyan tea? A. Sugar. B. Honey. C. Stevia. D. None.
Sugar.
Sugar, sugar, sugar. Uko sure ni sugar?
Ai.
Every Kenyan knows that. Sugar, correct. Yeah, that is the main sweetener. Though wengine wanatumianga honey, but sugar iko, it is the widely known yenye inawekwa kwa tea. Now at 1400 Kenyan shillings, would you wish to continue ama unataka cash out?
Continue.
For 600 Kenyan shillings, una smile, unasikia tu una smile. How many days are there in a leap year? A. 364, B. 365, C. 366, D. 367.
366.
366. Leap year ni nini?
Lipia sini yenye Feb inakuanga 29 days.
Ya 29 days. So yenye si leap year?
So itaongezeka.
Awesome.
Sinakuanga 365.
Okay, she's schooling me. She's schooling me like I don't know. Ni sawa. 366, correct. Venye amesema, it's when February has 29 days, not 28 days. Currently at 2,000 Kenyan shillings. Would you wish to continue ama unataka cash out?
Kasonge.
Kasonge. I thought you said Kasongo.
No, no.
Which is the largest ocean in the world? A. Atlantic. B. Indian Ocean. C. Pacific. D. Arctic.
Pacific.
Pacific. Hey, this girl is bright bwana. Jamani, mi hata sasa sinaogopa kukuuliza maswali bana. Kwani are you still in school?
Yeah.
Ndio maana hizi maswali unazipata pata haraka haraka. Correct, it is the Pacific Ocean. Now at 2,800 Kenyan shillings. Do you wish to continue or unataka cash out?
Continue.
For 1,000, what is the chemical symbol for sodium? A, S, capital S, small o. B, capital S. C, capital N, small a. D, capital N.
Capital N, small a.
Small a. In full ni hiyo chemical symbol yenye umesema.
Si ni na.
In full ni ujui, but unajua ni na.
Najua ni na. Chem tulipita.
Na. Chem mulipita.
Tulijaribu.
Mulipita ama mulitry kupita?
Tulitry.
So it is Na, also known as natrium. Capital N, small a. Na, correct. Now at 3,800 Kenyan shillings. Do you wish to continue ama cash out?
Continue.
At 3,800, hiyo ndio pesa sasa uko nayo kwa mfuko. Hiyo pesa usikii ikikuwasha?
Bado hujafikia.
Bado?
Bado. Ai.
Oh, nitaanza kuona two signs. Okay.
Nitakwambia, tulia.
Ni sawa. I hear you. For 1,200 Kenyan shillings, how many sides does a triangle have? A, 2, B, 3, C, 4, D, 5.
3.
3. Hata unaniangalia unacheka tu.
3.
Ananiangalia anacheka because ako like, guy, hii ni swali na gani ananiuliza? This is free money. So correct. A triangle has 3 sides. Now at 5,000. Do you wish to continue ama unataka cash out?
To continue.
Anataka to continue.
Tuendelee.
Umerisk. For 1,500 Kenyan shillings, which company created Windows? A. Apple. B. Samsung. C. Microsoft. D. Google.
Microsoft.
Microsoft. Correct. Microsoft one.
Sawa.
Mbona uko tense? Uamini, you don't uamini swali yako.
Tulikuwa 50-50 hapo.
Kwa Microsoft.
6,500. Do you wish to continue ama unataka cash out?
To cash out. To cash out.
Kwa nini umecash out kwa 6,500? Unajua ukienda, nimeona uko bright. So unaweza endelea ifike hata 12, 20, you never know.
Sasa imefika nini pesa nilikuwa nataka kujazilia kunini hiyo half boot. Mbona iko sawa.
So Stacy amesema imefikia pesa ya skates. So Stacy, una feel aje? Umebag 6,500 Kenyan shillings.
Si tuna feel poa.
Before unijibu, here is your winning.
Mimi na feel poa. Ah. Clock it, eh?
Sema clock it.
Ooh, ah, wacha hapo.
Unaonanga wanafanya hivi, sijui watu wana clock nini huku, lakini hata mimi nafanya hivyo. Hata unaweza tuambia kitu, unaweza tuambia kitu.
Na feel poa. At least hizi tunajazilia hizo half boots. Hizo half boots lazima zikam. Tubai zikiwa na raba tires. Eh? Asante sana.
Nimeona amefurahia hata hadi anainua mguu. Ladies and gentlemen, that has been our third guest, Stacy the Skater. Wacha tuone. Unajua sasa sahii the girl child wametushinda sisi kama the boy child bana. Ni sawa, mimi ndiye na lakini bado sifurahi pia mimi nataka mandugu zangu wafike kipembe. Let's see how our next guest ata perform. Stacy, thank you.
Asante pia.
Na utaambia aje? Waambie ku story kuhusu Rembo TV, hebu waambie.
Muwatch hizo shows kwanza. Na pia msikose kuwatch. Msikose kuwatch. And it's real.
Wataionea wapi? Mwambie uliwaambia wataionea wapi?
Mi naangalianga hapo Rembo TV kwa StarTimes.
That has been Stacy. Wacha tuone how our next guest atakuwa. Nilikuwa tu nimetulia hivi kwenye burudani zangu za hapa pale, nikaspoti msanii ameingia kwenye show. This is our fourth and last guest bana. Jamani, mi nataka kuona kama he will do us proud, us as the boy child. Anaweza jiintroduce atuambie ni nani, what he does, nini. My guy, habari yako?
Yeah, mzuri sana.
Uko aje? Unaweza tuambia how you feel kukua kwanza hapa, una expect nini? Ujiintroduce tu tukujue kiasi.
I go by the name Kev. Ama ukitaka unaniita FX Pablo.
Okay. FX Pablo. Wait, wait, FX Pablo.
Okay.
What do you mean by FX Pablo?
Yeah. I'm a trader, I'm a day scalper. Yeah. I do trade, mtafute.
Okay, mumtafute, mtafute Kev. Eh? Okay.
Yeah.
So Kev, karibu kwenye show.
Yeah.
Quiz Up iko na some certain rules, sawa? Answer as many questions as possible, alafu na climb the money ladder. Nikisema the money ladder namaanisha kila question iko na price yake. Question 1 200, question 2 300 nini, na zinaendelea ku accumulate the more you answer.
Yeah.
For every guest tuna ku allow a maximum of 2 passes. Kama hujui swali you can say pass. Ni sawa?
Yeah.
But when you say pass, the next question lazima uanswer, compulsory, lazima uanswer. Sawa?
On it.
Anytime you can cash out your winnings. Ukifeel hapana, mimi nimetosha, I don't need to prove anything else. Unaweza cash out anytime you want. But you get one answer wrong, done. All your winnings.
Okay.
Sha. Sha.
Yeah. No risk, no Ferrari.
No risk, no Ferrari. Oh, I'm embrace the slogan, no risk, no Ferrari.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Ladies and gentlemen, without further ado, let's play Quiz Up. For 200 Kenyan shillings. Kenya's flag has how many main colors? A, 2, B, 3, C, 4, D, 5.
4.
4 colors, correct. Hiyo niko sure mnajua tu, hiyo mnajua.
Yeah.
200 shillings kwa nayo kwa mfuko. Do you wish to continue ama unataka ku cash out?
Kwambosho. Kasonge.
Kaendelee.
Kaendelea.
For your next question priced at 300 Kenyan shillings. How many continents are there on Earth? A, 5, B, 6, C, 7, D, 8.
As per me, 7.
As per you.
Yeah.
As per him, it's 7.
Yeah.
Correct. There are 7 continents. Unazijua?
Yeah.
Sasa tunaweza hata tutajia hata tuzisikie bana.
Africa, we have North America, we have South America, we have Asia, we have Europe, we have Philippines. Yeah, and so on and so on.
And so and so on. Hapo kwa Philippines kiasi ametuumisha nje, but si Philippines haiko, but venye amesema kuna Antarctic.
Yeah. Yeah.
Ni hizo tu guys, but hey, this guy is funny. So now uko na 500 Kenyan shillings. Unataka kuendelea ama unataka cash out? Jua mimi nishaona dalili mzuri sana, unaweza endelea.
Kichele first, tuendelee. We risk it all.
Tuendelee.
Yeah.
Okay. For 400 shillings, which instrument measures temperature? A. Thermometer. B. Barometer. C. Speedometer. D. Altimeter.
On it. A thermometer.
On it. A. Thermometer.
Yeah.
Thermometer in it. Correct.
Yeah.
So now you have 900 Kenyan shillings. Will you wish to continue ama unadai cash out?
Aluta continue.
For 500 shillings, what is the hardest known natural material? A. Diamond. B. Gold. C. Silver. D. Copper.
It must be a diamond.
Diamond.
Yeah.
Diamond. Uko sure?
Very.
Why are you so sure?
It's the hardest metal known to mankind.
Correct. Diamond. That is the only natural occurring hard substance in the whole earth.
Word.
Sai unachezea 1400 Kenyan shillings. Do you wish to continue ama unataka cash out?
Continue.
For 600 Kenyan shillings, Olympics originated in which country? A. Egypt. B. Rome. C. Greece. D. Persia.
That's a tough one. I'll have to pass.
Pass.
Yeah.
Olympics originated in which country? Pablo amesema pass. But the answer ni Greece. Zilitoka Greece. Zile ma chariots racing nini nini zote zili originate huko, zilitoka huko. For 600 Kenyan shillings, I speak without a mouth. What am I? A. Wind. B. Echo. C. Radio. D. Shadow.
Echo.
Echo. Kwa nini echo?
Because when you go to avoid and then like you speak, it will speak back to you without a mouth.
Correct, it's echo bwana. Hey, okay. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. It's okay, it's okay. Now at 2000 Kenyan shillings.
Yeah.
Do you wish to continue or unataka cash out?
Continue.
Continue.
Yeah.
Umesema hiyo bado haitoshi.
Haijatosha bado ya kufund account.
Ya kufund account. Mkumbuke amesema mnaweza muita FX Pablo.
Yeah.
Anatafuta za kufund account leo. For 800 Kenyan shillings, which game reserve is famous for the Great Migration? A. Masai Mara. B. Amboseli. C. Tsavo. D. Samburu.
Yeah. Okay.
Ni funny.
Sana. Okay, I'm not a tourist lover. Okay, I love to pass.
You'll have to pass.
Yeah.
Amesema pass. So, the game reserve famous for the Great Migration is known as the Masai Mara.
Masai Mara.
Masai Mara.
Okay.
Pale zile ma wild beast unaonanga zinavuka mto. There was a scandal that wanafaa wa abolish hizo mavitu, but now you know it's the Masai Mara.
Now I know, now I know.
Still at 800 Kenyan shillings. Na ujue you have exhausted all your passes.
Yeah.
Tuko sawa? So sahii ni ile no risk no Ferrari.
Tuko sawa. Okay. Bring it on.
For 800 shillings, what does Harambee mean? A. Freedom. B. Unity or pulling together. C. Peace. D. Work.
Harambee. That's unity.
Unity.
Yeah.
Unajua ilikuwa slogan ya nani?
Yeah.
Ya nani?
The famous Harambee Daniel Arap Moi.
Harambee. Correct. It means unity.
Yeah.
Now at 2,800 Kenyan shillings. Do you wish to continue ama unataka cash out?
On it, on it.
On it.
Yeah.
Which Kenyan leader is associated with the Nyayo philosophy? A. Daniel Arap Moi. B. Jomo Kenyatta. C. Mwai Kibaki. D. Uhuru Kenyatta.
Nyayo.
The Nyayo philosophy.
Okay, that's obvious. Daniel Arap Moi.
Daniel Arap Moi. Kwani nimekupatia leakage sahi sahi bana?
Very fast.
Okay, ni sawa.
Yeah.
Now at 3,800 Kenyan shillings. Do you wish to cash out ama unadai kucontinue?
Continue.
Unataka continue.
Yeah.
1,200 Kenyan shillings. What is the name of Kenya's anti-corruption agency? A. EACC. B. KRA. C. KNHCR. D. DCI.
EACC.
EACC.
Yeah.
Correct. EACC inamaanisha nini?
It stands for Ethic and Anti-Corruption.
Enlighten us.
Yeah.
Yeah. Yeah, mmesikia hiyo ingine mtajijulia mbele.
Yeah.
Ethics and anti-corruption. Yeah, yo, yeah, mtajua ni gani.
Cooperation.
Cooperation.
Yeah.
5,000 Kenyan shillings kwa mfuko yako.
Yeah.
Do you wish to continue ama unataka cash out?
It's getting hard. I'll cash out.
Yani you just had to breathe.
Hey, I had to breathe. For a moment I was tensed, but I had to cash out.
Umeamua ku cash out at 5,000 Kenyan shillings.
Yeah, that's enough for the payee and the fund account.
Ya kufund account. Leo umesema una fund account market, unaingia ku kill vibaya sana ama ikukill.
Lazima leo tumecheza na dollars.
Leo mtacheza na dollars, from shillings to dollars.
Yeah.
Hebu waambie kitu, how unafeel aje? Unafeel aje ume walk away with 5,000 Kenyan shillings?
For once, I'm feeling like a rich person.
Umesema you are feeling rich.
I'm feeling richer than,
Before hata tuendelee.
yeah.
Shikilieko hiyo.
Oof.
Shikilieko hiyo.
I feel like a boss. You know, the economy is tough, but today I'm loading my account. Follow me for more tips, FX Pablo.
Unaona Mediana Market, Instagram, ukimcheki
Yeah, we're just cashing it, yeah.
FX Pablo. So Pablo, expectation yako ilikuwa gani ukikuja hii show before tuanze na saa hii unaweza sema nini imechange ama nini umelearn?
Yeah. Account may change. Account may change because I was broke. Forex imenipiga juzi, but I'm loading my account today. So I'm happy. Extremely happy.
Unasema wewe ni wale forex boys.
Forex boys, sharp boys.
Ma sharp boys, ma forex boys. Amesema leo account inaenda kukua loaded.
Yeah.
No more, hakuna story ati kukaa unaangalia market nini, leo ni kucheza na USD.
No more drawdowns. Today we are just taking profits.
That has been our fourth guest of the day, aka Pablo FX. Na hata amewapatia his Instagram accounts. Ladies and gentlemen, it has been quite a run. Tumekuwa na 4 guests na wote wameshinda. At least this time wameshinda na bado watashinda poa. I've been your host Kish Kenny, the greatest and the baddest. Make sure umefollow our social media pages, Instagram, TikTok, Facebook and Twitter at ST Rembo TV, au sio? Hebu kwanza uambie ni show gani unajua pale Rembo TV.
Mr. Right.
Mr. Right, hello Mr. Right.
Yeah.
Make sure kama hauna StarTimes decoder, go out, download the StarTimes On app ama uende uchukue decoder yako ndio tune in kwa ST Rembo TV. It's been a pleasure being your host. This is Quiz Up.
StarTimes. Enjoy digital life.